Miaka 3 sasa toka tumetoka, lakini nimekuwa mshirika mahali hapa kwa zaidi ya mwaka na miezi kama 3. Kwa hiyo nimefurahia sana kuwa mwanafamilia wa kanisa hili, na kule mliko tutuma kuturuhusu kwenda, Mungu amekuwa mwema sana, anaendelea kutusaidia na tunauona mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini siku moja baba na mama pia mtakuja kutusalimia, kujua tuendeleaje kule. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya maneno hayo ya awali, nimpe nafasi mke wangu aweze kuwasalimia. Karibu uweze kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada. Nimshukuru baba na mama pia kwa ajili ya mwaliko huu. Mungu awabariki sana. Lakini nawapongeza pia kwa kazi kubwa ya ujenzi. Barikiwe sana. Kama baba alivyosema, mimi naitwa Vumilia Douglas na Douglas ndo huyu. Tuko hapo Agape tunamtumikia Mungu. Mbarikiwe sana.
Omba kwa ajili ya neno.
Basi nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umetupa upendeleo mkubwa sana wa kuwepo nyumbani mwako, ni neema na ni muujiza wa pekee. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama katika madhabahu yako. Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu na kumtumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Bwana, ukanene na watu wako na Roho Mtakatifu akawepo kutuhudumia. Nasimama kinyume na vita za adui kwenye ibada hii na hali za kuhamisha mawazo nje ya ibada zikashindwe. Neema yako ikafunike. Bwana, kila aliyeingia nyumbani mwako asitoke kama alivyokuja. Bwana, ukaseme na moyo wake. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunapokwenda kulisikia neno la Mungu, niungane pia na mke wangu kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ya ujenzi. Kitu kizuri hakijifichi. Hongereni sana kwa kazi nzuri na niwatie moyo. Bwana awape neema na kuikamilisha kazi hii. Na thimu ya mwaka huu ya kumiliki na kutawala, huwezi kumiliki na kutawala ukiwa unatengeneza vitu vinyonge. Unapomiliki na kutawala, lazima hata matokeo ya vitu unavyovifanya vioneshe kwamba unamaanisha kumiliki na kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno la Mungu asubuhi ya leo au mchana huu sasa wa leo, niliuliza thimu ya mwaka huu ni nini, maana mimi ni mtoto wa hapa, na nikafahamu kwamba thimu ya mwaka huu ni kuhusiana na kumiliki na kutawala. Na somo langu linasema kwa kifupi sana, funzo kuhusu kumiliki na kutawala kwa watu wa Mungu. Nataka tuangalie vitu vichache vinavyoweza kutuchochea kwenda kwenye agenda hii ya kumiliki na kutawala. Ukisoma katika andiko letu la kufungua somo letu, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Na sisi kama watu wa Mungu, sisi ni uzao wa kifalme, sisi ni ukuhani, na taito zote hizi zinahusiana na kutawala na kumiliki, na zinahusiana na kutawala upande wa kimwili na upande wa kiroho. Na kanisa la Bwana na watu wa Mungu hatutawali upande mmoja. Sisi ni watu ambao katika ulimwengu wa roho ni watawala, na katika ulimwengu wa kawaida pia ni watawala. Na katika utangulizi wa somo langu tunafahamu kwamba kweli muhimu kwa watu wa Mungu kuhusu kumiliki na kutawala, ni vizuri kufahamu ya kwamba katika maandiko matakatifu dhana ya kumiliki na kutawala ni ya msingi kwa watu wa Mungu. Na hii ina maana ya mamlaka na wajibu waliowekewa wanadamu tangu mwanzo, ule mwanzo wa uumbaji. Mungu aliweka tangu mwanzo. Tunafahamu Katika lile andiko tunalolisimamia katika ile thimu yetu ya mwaka huu, na nimeshangaa sikuwa nimefahamu andiko, lakini andiko langu katika sehemu ya kwanza ambayo tunataka tuiangalie ni funzo la jumla ambalo tunaweza tukalipata katika kweli ya kiroho au kweli ya kibibilia kwamba kumiliki na kutawala ni asili kutoka kwa Mungu. Ni asili kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukisoma ile Mwanzo 1:27 na 28 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ukisoma katika Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka ule wa 40, tunakikuta kile kisa cha Yusufu alipokuwa anasimikwa na kutambulishwa na Farao kwa taifa lile la Wamisri. Ule mstari wa 38, Farao akawaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoyatafakari maandiko haya, tunaviona vitu kadhaa vya muhimu ambavyo ningependa kuzungumza na watu wa Mungu wakuu mlioko mahali hapa. Na tunapoyatafakari maneno haya, kwanza kitabu cha Mwanzo kinaeleza kuwa Mungu aliwaumba wanadamu kwa mfano wake na kuwapa mamlaka ya kutawala viumbe vyote duniani. Ni jambo la pekee sana, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na hii inaonesha kuwa wanadamu walipewa jukumu la kuwa wasimamizi wa uumbaji wa Mungu. Kwa lugha nyingine, unajua hata Kristo alipokuja tunaambiwa ya kwamba vitu vyote vilitiishwa chini yake. Lakini jambo la pekee sana, wale watu wanyonge aliokuja kuwakomboa ambao ni mimi na wewe tusiofaa, akatuweka kuwa wasimamizi wa miliki ya ufalme wake. Akatuweka kuwa kwenye nafasi ya kubeba dhamana ya wajibu mkubwa aliopewa wa kuukomboa ulimwengu. Na katika wajibu huo mkubwa aliouweka kwenye maisha yetu, akatuaminisha na kuiweka ile nguvu yake ndani ya maisha yetu, na sisi tunatawala pamoja na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu alipokuwa amewapa wanadamu kusimamia uumbaji wake, walikuwa wanatakiwa kuitunza na kuitawala dunia kwa hekima na upendo. Ukifuatilia katika historia ya Waisraeli, Mungu aliwaahidi kumiliki nchi ya Kanaani. Na hii inaonyesha kuwa kumiliki ni sehemu ya ahadi za Mungu kwa watu wake waaminifu. Siku za leo, kanisa na watu wa Bwana tumeanza kuona kama agenda ya kumiliki na kutawala sio agenda halisia kwa watu wa Mungu. Lakini nataka nikuambie na kukuhakikishia, agenda ya kumiliki na kutawala ni agenda ya kimungu na ina asili kutoka kwa Mungu. Na wanaofanikiwa kumiliki na kutawala ni wale waliojiunganisha na asili ya Mungu kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona zaidi ya kumiliki, unajua zaidi ya kumiliki mali za kidunia, watu wa Mungu pia wanaitwa kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Na hii huhusisha kuwa na mamlaka ya kiroho dhidi ya nguvu za giza na kuishi maisha ya ushindi kwa kupitia imani katika Kristo ambaye tunamwamini.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, watu wengi tumeishia njiani kwa sababu agenda ya kumiliki na kutawala haitengani na mahusiano na Mungu. Mtu yoyote akitaka kufanikiwa kiuchumi, akitaka kufanikiwa kiajira, akitaka kufanikiwa katika lolote ambalo analihitaji katika ulimwengu huu, lazima awe na mahusiano mazuri na mwenye asili ya kumiliki na kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na watu ambao Mungu amewainua na Mungu amewapa fursa kiuchumi, kisiasa, kiutawala. Lakini changamoto, watu wengi Bwana anapotenda wanapoteza muunganiko na mwenye asili ya kumiliki na kutawala. Safari yao inakuwa fupi na wanashindwa kufika mbali. Lakini ili mtu wa Mungu aweze kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, ni muhimu uwe raia wa mbinguni, maana ndiko asili ya mamlaka ya kumiliki na kutawala inakotokea. Na hii ina maana ya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kupitia imani iliyo katika Kristo Yesu. Na bila uhusiano huu mtu hawezi kuwa na mamlaka ya kweli ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi tunawahi kusherehekea sana na ushindi wetu unaisha bila kukamilika. Familia wakiwa wanapambana tu, labda hawana mahali pa kukaa. Unajua, Mungu hajatuitia kuwa na nyumba tu. Mungu hajatuitia kuwa na vyombo vya usafiri tu. Mungu hajatuitia ajira ya level fulani tu. Na watu wengi tunapofikia level fulani katika yale maisha yetu tunayopambania, tunazipoteza kanuni zilizotuinua kufika hapo. Hata jengo hili ambalo tunalijenga, hata hizo nguzo zilizosimama hapo, kama kila level ingekuwa inabadilishwa lesho, halo, mnaamua pale katikati, bwana tuweke mapambo tu, tuweke kokoto bila simenti. Halo, si mnaziona hizo nguzo zilizosimama hapo katikati zilizoshika hiyo balcony? Mnaamua tu kufanya kwamba bwana tumeshaweka chimba msingi imara chini, pako vizuri, hapa katikati hebu tuweke na mchanga nao upate nafasi. Kitu imara toka mwanzo wake mpaka mwisho wake kinapaswa kuwa imara. Ndugu zangu, kumiliki na kutawala ni wito wa Mungu kwa watu wake. Unahusisha mamlaka, uwajibikaji na uongozi wa kiroho. Kwa kuishi kwa uaminifu na kufuata mafundisho ya Mungu, watu wa Mungu wanaweza kutimiza kusudi hili la kipekee katika maisha yao. Mchana wa leo, katika mtazamo wa funzo hili la jumla kwamba kumiliki na kutawala ni asili kutoka kwa Mungu, ninakuita mchana wa leo, jiunganishe na asili ya Mungu ili uweze kumiliki na kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, wakati mwingine kama ulikuwa unatembea kwa miguu, unaweza ukawa na mzigo sana wa kuomba usalama, maana unahofia bodaboda. Lakini ukipata gari unaweza ukaona kama hatari imepungua. Kwa unaweza hata ukapunguza kanuni za maombi. Kwa hiyo unaomba haraka haraka kwa sababu hatari imepungua. Lakini nataka niwaambie watu wa Bwana, hatuko salama kwa sababu ya hatua tulizozifikia. Tunakuwa salama kwa sababu tuko mikononi mwa Mungu anayetupa usalama. Jina la Bwana libarikiwe. Na funzo la pili tunaloliona Ni funzo kutoka maisha ya Ibrahim. Natamani tuangalie watu kadhaa waliomiliki na kutawala, walibeba jambo gani kubwa kwenye maisha yao. Tunaona funzo kutoka kwa maisha ya Ibrahim. Kumiliki na kutawala ni jambo la imani na utii. Mwanzo 22:16 mpaka 18, akasema nimeapa kwa nafsi yangu. Huyu ni Mungu. Akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Watumishi wa Bwana mlio na ndoto ya kumiliki na kutawala, tunapoangalia funzo hili kutoka kwa maisha ya Ibrahim, watu wanaofanikiwa kumiliki na kutawala ni wale ambao maisha yao yanadumu katika kuamini na kutii. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mfano wa kumiliki kupitia uaminifu na ahadi ya Mungu na baraka za kiroho, kijamii na kifamilia. Tunaona Ibrahimu alipewa nafasi ya kumiliki na kutawala kwa imani na utii, hata alipoitwa kumtoa mwanae Isaka kama dhabihu. Tunaona akatiwa nguvu ya kutokusita, lakini aliiweka ile imani yake mikononi mwa Mungu, kwa sababu alijua hii sadaka hata ikifa, unajua mikononi mwa Bwana kikipotea kitu kinatokea kitu kipya chenye nguvu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wana vyeti vikubwa vya kitaaluma na vya kielimu, lakini nataka nikuambie, ukitegemea vyeti bila imani thabiti, vyeti vitabaki kuwa kumbukumbu kwamba ulipita shuleni, haviwezi kuleta matokeo. Kuna watu wamebarikiwa, wana fedha na vitu vingine mbalimbali kila mahali. Unajua imani ni kitu cha pekee sana. Wakati mwingine tumefikiri Mungu anatumia wenye vitu vingi tu, lakini nataka nikuambie Mungu ni wa ajabu sana. Anatumia wanyonge kuvizidisha vichache kuwa vingi. Mnakumbuka kijana aliyekuwa na mikate na samaki? Halo? Wanafunzi 12, wale wanafunzi wa Yesu, Yesu ndo alianza kuwapa jukumu wao. Yaani alitoa jukumu kwa kamati kuu ya maandalizi ya hafla. Wakamwambia tena majamaa yasivyo na imani na sijui aliyetoa tamko alitumia kigezo cha mshahara wa nani. Akasema hata mshahara wa mwaka mzima hauwezi kutatua tukio hili. Lakini tunaona Yesu alikuwa anajua la kufanya. Nataka niongee na mtu anayejiona ni mnyonge, anayejiona ni duni, anayejiona hafai. Nataka nikuambie, yeyote anayekuza imani yake na kutii, udhaifu wako ukiunganika na Mungu ni kombola la kutisha. Lakini pia bado tunamkuta Mungu anaenda kwa wenye uwezo kama wakina Suleiman. Nataka nikuoneshe ya kwamba Mungu hutenda na yeyote anayemwamini na kumtii, awe ana kitu au hana kitu. Wengine mpo kwenye ibada hii na kwenye mwaka huu mzima kwenye thimu hii mnasubiri kuwapigia makofi watakaomiliki na kutawala. Unafikiri wewe ni mpambe wa kupiga vigeregere tu na kupongeza watakaomiliki na kutawala. Mchana wa leo Bwana amenituma kukuambia, Hata wewe unaweza kumiliki na kutawala. Wanaomiliki na kutawala ni wale ambao wanajifunza kama Ibrahimu aliyeambiwa toka kwenye nchi ya baba yako, wala hajui anaenda wapi, lakini alipoenda kuna kitu Mungu alikuwa anaenda kummilikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji wangu anafahamu nilipopelekwa pale Ipagala, ni mahali ambako kwa macho ya kibinadamu unaweza ukaona umeadhibiwa, lakini katika macho ya rohoni unaliona kusudi la Mungu. Tumefika pale katika zile square mita za kiwanja kwa imebakia 500 tu. Yaani kwingine kote watu walishajikatia katia wanavyotaka. Lakini imani na utiifu, sasa hivi tuna square mita 3000. Nataka nikuite katika jina la Bwana. Kuna watu wengine unaharibiwa akili kwa sababu ukikaangalia kaslopu ka nyumba yako uliojenga na ukiangalia agenda ya kumiliki na kutawala, unajiondoa kwenye orodha. Nataka mchana wa leo Bwana kwa neema yake aurudishe moyo wako kwenye orodha ya watu ambao wanaaminiwa kumiliki na kutawala. Lakini tunaona mahali hapa kumiliki katika maisha ya kiroho kunahusisha kumruhusu Mungu kufanya kazi. Na waomba watu wa Bwana, naiomba kila familia, namuomba kijana wa kike na wa kiume. Kuna mabinti wengine wanakuwa goigoi, kwa hiyo anasema wala sinunui kiwanja wala sijengi, nasubiri kuolewa. Halo, watu wanaomiliki na kutawala. Tuna binti yetu fulani mahali anaolewa, nafikiri mwezi ujao, mwezi gani, kati ya miezi miwili hapa mbele. Yaani yeye mwenyewe binti yuko kwenye lenta, kijana amekamilisha nyumba. Unafikiri vichwa hivyo vikikutana nini kinatokea? Na kijana anayekutana na mtu ambaye anajua kuweka makeup na anayejua kufanya shughuli mwingine, nini kinatokea? Ndugu zangu, kujipodoa ni haki yetu, lakini ni baada ya kuchapa kazi. Kuna wakati wa kuchafuka na wakati wa kupendeza. Na huu sio utawala wa kibinafsi, bali ni uongozi chini ya muundo wa kimungu. Ndugu zangu, kumiliki na kutawala kuna kuja kwa imani ya kumwamini Mungu na kumruhusu kufanya kama alivyofanya kwa Ibrahimu. Ninapoiangalia Kana, ninapaona mahali ambapo mkiamini na kuendelea kutii patakuwa ni kituo cha pekee cha utukufu wa Bwana kwenye mji wa Dodoma na kwenye taifa letu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, kwenye baraka za Mungu ni kama kanuni za kutengeneza viwanja vya ndege. Kikishajengwa kiwanja kikubwa, lazima pia na viwanja vidogodogo vya dharura viwepo. Mungu anapopatengeneza Kana, hata ziacha na airport zenu ndogo ndogo huko mnakotoka. Semeni amina basi watu wa Bwana, kwa sababu ndege itarudije nyumbani? Jione kama chombo cha Bwana. Na kumiliki na kutawala ni kusimama ndani ya ahadi za Mungu kwa imani na utii, ukijua sio vyako bali ni vya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapotarajia kumiliki na kutawala, pandisha viwango vyako vya imani, pandisha viwango vyako vya utiifu, ili neema ya Mungu iwe juu yako na kukuwezesha.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaliona funzo kutoka kwa Ibrahim, kumiliki na kutawala ni jambo la imani na utiifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini funzo la tatu tunaloliona kutoka kwa maisha ya Yusufu, kumiliki na kutawala ni dhamana ya kusimamia mali za wengine. Ukisoma Mwanzo 39, ukisoma Mwanzo 39 ule mstari, Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 39 mstari wa 2 na wa 5, Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyokuwemo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Watakatifu wa Bwana, siri ya mafanikio ya watu ambao wanaweza kutawala, kumiliki na kutawala ni wale ambao mioyo yao imeandaliwa kujua ya kwamba vyote nilivyokabidhiwa ni dhamana ya watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alipewa mamlaka ya pili kwa nguvu katika Misri. Akapanga kuweka akiba ya chakula katika miaka ya wingi ili kuwapa watu mahitaji walipokosa chakula wakati wa njaa. Huu ni mfano wa usimamizi wa rasilimali za wengine kwa mpangilio, utayari na maendeleo ya jamii. Ndugu zangu, kuna Wakristo wengine mapato yao utafikiri unatungua zambarau kwenye mzambarau. Unajua zambarau zikidondoka chini na mchanga, kwa hiyo unaweza ukabahatika mbili tatu tu hapo chini kuziokota. Halo? Muulize mwenzako, mambo yanafanikiwaje mikononi mwako? Unajua wakati mwingine pale tunakoishi, pale tulipo kwenye ofisi tunakofanya kazi, dhamana tulizopewa ndiyo sura inayotangaza jinsi ambavyo Mungu anatuandaa kumiliki na kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali ulipo panaharibika, halafu upo unavunja ngome kanisani kumwambia Bwana ni wakati wangu wa kumiliki na kutawala, wakati hesabu ya mfano ubaoni umeshafuta. Unajua mwanafunzi ambaye hesabu inamsumbua hawafutagi ubaoni ile hesabu ya mfano. Mtanielewa vizuri wenzangu ambao tulikuwa tunapata changamoto za hesabu darasani, si ndio jamani? Walikuwa wanaziweza, wanaweza wakaona ni jambo la kawaida sana hili. Lakini Mungu ametuamini. Unaweza ukawa unafanya kazi za nyumbani kwa mtu, lakini jua kwamba Mungu anakuandaa kuwa mama wa nguvu. Unaweza ukawa ni kijana unafanya shughuli na kuhangaika na unaona kama wale wenye nyumba ni wazembe, wewe ndio hodari peke yako. Nataka nikuambie, penda, furahia, kwa sababu Bwana anaandaa shujaa wa aina fulani katika maisha yako. Yusufu aliona mamlaka yake kama njia ya utekelezaji wa mpango wa Mungu wa kuokoa familia yake na taifa lake. Na tunaona familia ikaponywa, taifa likaponywa kwa sababu ya mtu mmoja aliyejua ya kwamba niko hapa ni dhamana ya watu wengine. Mamlaka hutokana na uaminifu na utendaji wenye hekima. Uongozi ni nafasi ya kuleta wokovu na kutekeleza mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Funzo la nne ni funzo kutoka maisha ya Daudi. Kumiliki na kutawala kwa kusudi la Mungu au kwa faida ya Mungu. Ndugu zangu, popote Mungu anapokuweka, asiponufaika, jua unasubiri tarehe ya kuondoka. Sijui kama jirani yako amenisikia, naomba nisaidie kumwambia jirani yako kwamba popote ulipo, kama Mungu anufaiki, tunasubiri tarehe ya kuondoka kwako. Halo? Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 na wa 12 anasema, naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Akajua Daudi ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme juu ya Israeli, na ufalme wake ameutukuza kwa ajili ya watu wake Israeli. Ndipo akamwita Suleimani mwanaye akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Suleimani mwanaye, hii ni Nyakati wa kwanza, samani, Nyakati wa kwanza sura 22 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ya kwanza ilikuwa ni Samueli, hii ya pili ni Nyakati wa kwanza sura 22 6 mpaka 7. Ndipo akamwambia Suleimani mwanaye, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Suleimani mwanaye, kwangu mimi ni nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Ukiendelea mstari wa 11 na mpaka wa 14 anasema, sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Bwana na akupe busara na akili, akuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizoagizia Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Mstari wa 14, basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana. Daudi anasema katika shida yake, mapambano yake yote ilikuwa ni kumwekea Mungu akiba. Na anasema akiba ya nyumba ya Bwana, talanta 100,000 za dhahabu, talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele, miti tena na mawe, nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Watu wanaomiliki na kutawala ni wale ambao husimama na kusudi la Mungu, ni wale ambao wanamfanya Mungu anufaike. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kumiliki na kutawala ni kutambua kuwa kila tunachotumia ni kutoka kwa Mungu. Kutawala ni kusimamia hazina za Mungu kwa unyenyekevu na uaminifu kwa faida ya Mungu au mbingu. Na kila kilicho na thamani ni zawadi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Watanzania wengi, ukiacha wewe tu, Watanzania wengi, halo, tumekulia kwenye maisha yale ambayo akili zetu zilikuwa zinawaza kitu kizuri ni cha kubakisha mwishoni, cha kutengenezea mate. Kwa sababu vitu vizuri ni vichache, tulikuwa hatuvipati sana. Kwa hiyo hata mtu akiwa na mboga anaangalia ipi ni nzuri zaidi, anaiacha mwishoni. Halo, tuko pamoja Watanzania wenzangu? Kwa hiyo hata kwenye uchumi tunafikiri kizuri ni cha kubaki nacho sisi. Kwenye ajira tunafikiri kizuri ni cha kubaki nacho sisi. Lakini watu wenye nia na kusudi la kumiliki na kutawala hujua ya kwamba chochote kilicho cha thamani ni cha Mungu. Na ndio maana utashangaa ni rahisi watu kumkopa Mungu kuliko wao kumkopesha Mungu. Maana ukipata 200,000, fungu la 10 ni shilingi ngapi? 20,000. Wewe unabakia na ngapi? 180,000. Nani ana sifa ya kukopesha mwenzake kati ya Mungu na wewe?
Na wauliza watu wa Mungu, nani ana sifa ya kukopesha mwenzake? Si mwenye 180,000. Lakini mara nyingi nani anamkopesha mwenzake? Yaani mtu anapiga mahesabu sasa, yani Mungu tena achukue 20 yote. Anapigwa tena 15 inaondoka, inabakia 5,000. Watu wanaopunguza thamani ya Mungu sio watu wanaofanikiwa kumiliki na kutawala. Na ndio maana tunakuwa na watu wanaostawi kwa muda mfupi. Tunakuwa na watu ambao hawastawi kwa neema ambayo Mungu ameikusudia. Ndugu zangu, kumiliki na kutawala au uongozi unatokana na mwito wa Mungu. Unapaswa kutumika kwa ajili ya ustawi wa watu. Sio tu kutawala kwa nguvu na kujinufaisha, bali ni kunufaisha mbingu na watu wake. Mtu mwenye agenda ya kunufaisha mbingu na watu wa Mungu, huyo atamiliki na kutawala. Maisha ya Daudi yanaonesha kweli kuwa kumiliki si kuruhusu utajiri binafsi, bali ni utambuzi wa zawadi za Mungu kwenye maisha yetu. Kutawala ni kutenda kwa uaminifu kwa ajili ya ustawi wa watu na Mungu, na kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ndio msingi wa uongozi unaopendeza mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Bwana, moyoni mwangu Bwana aliweka jambo hili kulizungumza na kanisa siku ya leo, kwamba funzo la kwanza tunalolipata, asili ya kumiliki na kutawala ni muunganiko na Mungu. Ninawaita watu wa Mungu, unayesuasua, unataka uchangamke mtaani na utachangamke mbele za Mungu. Mungu mada zake hazichanganywi. Na kuita, jiunganishe vizuri na asili ya nguvu ya mafanikio yetu, nayo ni Mungu peke yake. Lakini tufahamu, tunapojifunza kupitia maisha ya Ibrahim, watu wanaomiliki na kutawala ni watu walio na imani kuu. Mchungaji wangu, mradi wa kwanza niliofanya pale Agape tukiwa tunatamani kuanza ilikuwa ni kukarabati kidogo lile jengo, ni dogo lakini tukasema angalau tulipodoe podoe liwe lina sura nzuri. Tulikuwa tunahitaji karibia milioni 12. Lakini fundraising ya kwanza kanisa likiwa na washirika kama 20, tukapata 150,000. Na tukakubaliana kesho tunaanza kazi. Na ndani ya wiki mbili Mungu alitenda muujiza na ile kazi ikaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao wanataka kumiliki na kutawala ni watu ambao lazima geji yao ya kumwamini Mungu isiyumbe, isiwe na mashaka, lakini pia wawe watiifu. Mradi wa pili ilikuwa ni kuhamisha mtu aliyekuwa amejenga mle ndani ya kiwanja. Tulikuwa tunahitaji milioni 16. Harambee hiyo ya pili, hawa watu wa Mungu imani ikaongezeka, tukapata 900,000. Na nikawapongeza kwamba jamani, imani inapanda. Na Mungu alikuwa anataka mradi ufanyike. Mimi na mke wangu tulikuwa tumechukua mkopo wa kujenga fensi yetu nyumbani kama milioni 13. Tukakubaliana na mke wangu. Na sasa tukafanya kama vile kwanza tunaanza kumkopesha Mungu. So unajua wakati mwingine bado unasikiliza signal kwamba hivi Mungu niachie kabisa au ni nini? Tukaziweka, tukasema Mungu utatulinda nyumbani. Nazungumza kuhusu imani. Tukaiweka ile fedha. Ndani ya wiki mbili ile nyumba tuliyotakiwa kujenga ikakamilika. Mwaka mzima ukakaa kimya, hakuna rejesho hata moja, na sisi ndo tunafanya marejesho kule. Baada ya muda tukaanza kushangaa nyumbani panachangamka. Mara tofali 1000, mara tofali 2000. Ghafla tofali zilikuwa zinahitajika zote 6000 ziko tayari nyumbani. Hatujakaa sawa, Bwana akafungua mlango, akaijenga fence pamoja na maduka, vibanda vya maduka zaidi ya milioni 30. Utaacha kutumika na Mungu aina hiyo?
Biashara inayolipa mpaka na chenchi inabaki. Tukaenda kanisani na mke wangu tukasema, jamani wazee wa kanisa, futeni kwenye kumbukumbu, Bwana amelipa bili. Nataka niwaambie watu wa Bwana, kuna vitu vingine unaviogopa nyumbani kwako. Kuna wanawake wengine unavunja moyo mume wako mpaka amezubaa, hata ameshindwa kuleta agenda nyingine tena. Halo. Ulitakiwa ufungiwe kanisani wiki nzima uombewe ili tukuvundike uive. Maana unayumbisha dishi la imani. Hebu angalia jirani yako hivi, ndio wewe unazungumza au ni mwingine? Na waita wengine ni wakina baba, una mashaka, una wasiwasi. Na nataka niwaambie katika jina la Bwana, hata shughuli mnazoendelea nazo mahali hapa, hampaswi kuogopa, hamtakufa wala hamtapungukiwa. Ndio baraka zitazidi kuwa kubwa juu ya maisha yenu. Na mara zote najiulizaga hivyo, mjane wa Sarepta, kati ya nabii na mjane nani alikula zaidi? Ni mjane. Yeye aliambiwa tu nitengenezee mimi kwanza. Sasa kula na Mungu kunalipa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba wakati huu niombe na wewe. Wewe ni shujaa, wewe ni chombo cha Bwana. Kama kuna itilafu ya kiroho mahali, kama kuna mambo hayako sawa kwenye maisha yako, asili ya kumiliki na kutawala ni mahusiano mazuri na Mungu. Lakini mafanikio makubwa ya watu wanaomiliki na kutawala ni watu wanaoamini na kutii. Lakini pia watu wanaofanikiwa kumiliki na kutawala ni wale wanaojua ni dhamana, ni kwa ajili ya wengine, ni kwa ajili ya faida ya Bwana, ni kwa ajili ya ufalme wake. Lakini watu wanaofanikiwa kumiliki na kutawala ni wale ambao wanafanya kila jambo kwa faida ya Mungu wao. Na kuita mchana wa leo, wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa pekee. Ukiwa umeinamisha kichwa chako pale ulipo, sijajua Mungu anataka kukurudisha kwenye ushujaa gani. Sijajua ni jambo gani limekuvunja moyo. Sijajua ni jambo gani limeyeyusha maisha yako. Sijajua ni kitu gani kimekukatisha tamaa. Huenda unatembea kila ofisi unatafuta ajira, hazipatikani. Unatafuta mtaji, haupatikani. Unatafuta uzima, unaona kama uponyaji hakuna. Lakini yuko Mungu ambaye ametuita kumiliki na kutawala. Ukiwa umeinamisha kichwa chako na unasema, mchungaji, usitoke bila kuomba na mimi. Nyosha mkono wako pale pale ulipo na neema ya Bwana itakufikia. Nitaomba na wewe, na wewe utakuwa unamwambia Mungu lile ambalo amesema na wewe mchana wa leo. Huenda kuna mambo Mungu amezungumza na sisi, tunajibaraguza, umeacha utiifu, unaona kama ni sauti ya kawaida, unaona kama haiwezekani, unapiga piga chenga. Nataka nikuambie, unachelewesha safari yako ya kumiliki na kutawala. Unachelewesha haki zako, unachelewesha baraka zako. Yuko Mungu anayetenda. Naomba nikiwa ninaomba maombi haya, mweleze Mungu lile unalotaka afanye. Wengine huenda kuna jambo limeleta itilafu na Mungu na uko kuomba msamaha. Napoomba maombi haya, tubu mbele za Mungu, mwambie nisamehe Bwana, na Mungu ni Mungu anayetoa nafasi ya pili, atakusaidia. Usiogope, usisite, usizuie, usiogope. Hakuna anayejihatarisha kwa Mungu asiyebaki salama. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, unaiona mikono hii iliyoinuliwa, ina jambo inateta na wewe. Kuna ambao wanasema naomba msamaha, naomba rehema zako. Mrehemu anayetubu mbele zako sasa. Nguvu ya msamaha, nguvu ya rehema, uzima na uponyaji vikashuke juu ya moyo wako. Bwana, wako wanaosema sasa ndio maana wamekataa kwa muda, wamekuwa hawana imani kwamba inawezekana, wameshindwa kutii, lakini sasa wanaitikia ndio.
Na wengine Bwana umetupa dhamana ya watu kusimamia vitu vya watu wengine. Tumekosa uaminifu, tumeviharibu vitu vya wengine, tumepoteza uaminifu na tumeacha kuaminiwa. Lakini Bwana, wakati mwingine tumezuia sana, tumeshindwa kufanya kwa faida yako. Watu wako wanasema ndio mchana wa leo. Ninaomba rehema zako, masamaha yako yakamguse kila mmoja. Na sasa Bwana, ninaomba nguvu ya ushujaa, nguvu ya uhodari, nguvu ya neema, nguvu ya uwezesho kwa kila mshirika wa Cana. Mpe neema itokayo mikononi mwako ya kuamini ya kwamba anaweza kumiliki na kutawala kwa kiwango chake, kwa neema uliyomwachilia. Na achilia neema ya ajira, na achilia neema ya kujiajiri, na achia neema ya mitaji ya midogo, ya kati na ya juu, na achilia neema ya promotion, na achilia neema ya baraka za Bwana na utayari wa kutembea katika neema ya Mungu. Bwana aikumbuke familia yako. Bwana ayakumbuke maisha yako. Bwana akutendee mema. Bwana aikumbuke sadaka yako. Bwana akumbuke kujitoa kwako. Na Bwana akujaze kila neema itokayo mikononi mwake. Na yeye ajivunie wewe na abaki kukutumaini na kukutegemea kwamba ni chombo cha utukufu wake. Ni kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba haya na kuamini. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji. Amen. Jamani, makofi hayo yaongezeke kidogo.